The Bantu, The Bantu.
Sababu yale mafanikio madogo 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 ukiyakusanya ndio yanakuja kukupa yale maisha ya matamanio yako.
Yanakufikisha kwenye tamanio lako. Yeah.
Yes.
Bahati mbaya ni kwamba wengi tunapanga sana mwanzoni mwa mwaka na tumekuwa mashuhuri wa kununua diary, kuandika na kile na kile, na wakati huu utasikia maneno mazuri sana kwa kila mtu anazungumza kwamba ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Yeah. Yeah.
Lakini bahati mbaya ni kwamba wakati Disemba inafika, vilio vinakuwa ni vile vile kwamba sikufikia hata robo tu ya kile ambacho nilikuwa nakitamani kukifikia.
Yeah.
Nini sasa ambacho kinatuangusha hapo? Mtu anajua kabisa kwamba malengo ndio njia pekee ambayo itanifikisha kule, na anaandika kabisa, lakini bahati mbaya utekelezaji unakuwa zero. Ikifika tu Februari ashasahau kila kitu ambacho amekiandika.
Nadhani watu wengi tuna over plan. Na tunatofautiana definition za maendeleo.
Naam.
Kwa mfano, mimi malengo yangu kwa 2024 kwa mfano, ninunue gari.
Naam.
Sawa?
Naam.
Lakini aina ya gari ninayotaka kununua inakuwa determined na sasa hivi ninamiliki nini. Let's say sasa hivi ninatumia daladala.
Yeah.
Alafu niseme nataka 2024 ninunue Range. Ni matamanio na ni malengo ambayo kila mtu anatakiwa ayaweke, lakini a bit unrealistic. Lakini nimeangalia makusanyo yangu ya 2023, nikasema 2023 nilifanikiwa kukusanya kiasi fulani.
Yeah.
Nikikaza 2024 naweza kukusanya zaidi.
Kusanya.
Kama mwaka jana nilishindwa kununua gari, mwaka huu kwa estimation hizi nina uwezo wa kununua gari na nguvu yangu nina uwezo wa kuanza na Vitz. Najikusanya ili nipate Vitz. Nitakuwa nilitoka kwenye daladala, nikaja kwenye bodaboda, nikawa na uwezo wa kurequest bajaji, nikawa na uwezo wa kurequest boat.
Naam. Gari, naam.
Sasa hivi napanda gari, nataka ninunue gari yangu.
Naam.
Umeona huo mtiririko wake? Lakini kuna watu wanajidisappoint wenyewe kwa kutaka kwamba sasa hivi niko single, nasema mwakani naoa. Ndio,
Wakati sasa hivi una hata msichana tu.
sijui unanielewa.
Naam.
Mimi nadhani malengo mazuri ili yasikudisappoint, panga kutokana kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa forecasting. Forecast kutokana na nini kimetokea hapa. Angalia, linganisha kilichotokea, alafu useme kwa mlengo huu sasa na uwezo wa kufika hapa.
Naam, naam.
Lakini watu wengi wana
Means kwamba ndani yake inabidi tuangalie kipato ambacho tunakipata pia kwa mwezi, labda kama ni mwajiriwa na hali halisi ambayo uko nayo sasa.
asante. Ndio tunarudi pale pale kwenye malengo na matamanio.
Naam, naam.
Sio, unanielewa? Mimi ninatamani, kuna maisha ninayatamani, lakini kuna vitu vidogo vidogo inabidi nivifanye ili nifikie kwenye hayo matamanio. Kwa hiyo sasa usiweke plan according to matamanio, weka plan according to malengo na uhalisia wako.
Uhalisia na naam, naam, okay.
Kama jana ulikuwa unaingiza 10,000, sema Mungu nisaidie, nataka hii 10,000 idabo. Lakini jana ulikuwa unaingiza 10,000, alafu usichanganye hiki kitu. Sio kama haiwezekani. Inawezekana, ila uta stretch sana. Na ndio hapo utasikia kuna vitu ulivifanya ambavyo sivyo.
Yeah. Utavunjika moyo. Naam.
Lakini kama wewe ni kijana na unatamani kufikia sehemu, just mdogo mdogo, hamna anayekupiga kwenye kufikia hatima ya maisha yako.
Naam, naam, naam.
Ni wewe na Mungu wako na wale watu waliokuzunguka. Kwa hiyo usistretch kiasi kwamba ukajiumiza. Nenda kidogo kidogo, you can do it.
Naam.
Yeah.
Utekelezaji wenyewe unaweza ukaanza lini, MC Willy? Watu wanaweza kuandika lakini akasema hii Januari mara nyingi tunaambiwaga kwamba ni ngumu. Hebu bwana, mimi nitaanza kutimiza malengo yangu ama kutekeleza kile ambacho nimekiandika Februari au Machi. Watu wanajipa break. Ukisha kuandika sasa ile Disemba mfano au Januari hivi mwanzoni mwanzoni umeandika. Jinsi gani ambavyo unaweza ukaifanya kila siku kwenye mwaka husika ikawe na mchango wa kukufikisha kule ambapo unatamani kufika kwenye malengo?
Utekelezaji ni sasa hivi bro. Nikisema natamani kwenda maili 2 kuliko nilipo sasa hivi, natakiwa nianze kuwaza hapa nilipo sasa hivi nimefikaje.
Yeah. Yeah.
Nikishajua nilipo nimefikaje, itanitengenezea mtiririko mzuri wa ninapotaka kwenda naendaje. Kwa hiyo ukisha plani, sasa sisi ni hatuna sana tabia za kuandika.
Yeah.
Lakini kama unaandika, utaandika ninataka ABC. Sasa nataka ABC, E A naipata kwa nani? Naipata kwa Kevi. Nikiipata kwa Kevi, kama naipata kwa Kevi naanza kujishobokesha kwa Kevi. Ndio hiyo watu wanachoshindwa kukielewa. Lakini kuna mtu anaanza kusubiri Kevi aje tukutane katikati. Wakati mimi nikitaka Kitu changu kwa Kevi, natakiwa nianze kujitengenezea mazingira ya kuwa kwa Kevi.
Ya kumface, naam.
Okay, Kevi atakuwa wapi? Kevi atakuwa Star Times. Okay.
Naam.
Nifike Star Times nikasalimie watu na ndugu pale namfahamu, nilisoma naye.
Mm.
Nafika, wewe unapita, brother Kevi, nakufuatilia sana bwana. Ah bwana, poa bwana, unaitwa nani?
Yeah.
Mimi nikikuchapa na kufuatilia mara mbili. Trust me, utanifuatilia kesho yake.
Imetosha. Naam, kabisa kabisa.
Kama huyu dogo kila siku ananiambiaga ananifuatilia ni nani? Sio anielewa.
Mm.
Kwa hiyo tukishaanza kuwa na malengo, anza kutengeneza roadmap ya kufikia hayo malengo.
Mm. Naam. Mm.
Mimi nadhani ndio hivyo tu.
Yeah. Mwanzoni umezungumza, mimi kuna kitu kimoja nilikisoma pahala wanasema kwamba mafanikio yako yako kwa watu. Na tokea mwanzoni kabisa umezungumza, umewataja kina Samsa Sali, umewataja kina Abraham na watu wengine wengine mbali mbali. Kuna baadhi ya watu nimeona mara nyingi wanalalamika kwamba watu wa kutushika mikono hawapo, hawaonekani. Ilikuwa wewe ni nguma, ni rahisi kiasi gani kuwapata watu ambao walifikiri kwamba wanaweza kuwa ni msaada kwenye kile ambacho unakitamani?
Ubaya wa dunia tuliopo, hamna mtu anayekusupport.
Yeah.
Lakini kila mtu anatamani kuwa kwenye story ya maisha yako.
Kabisa, naam.
Mtu anaingiaje kwenye story ya maisha yako? Anza aone hapa kuna kitu. Sio anielewa.
Naam, naam, naam.
Nitakupa mfano wa Samsasali. Samsasali aliambiwa rafiki yangu ana kipaji, ni MC mzuri. Nilipofika yule, mimi nahisi yule alinichukulia tu kama mtoto. Kwa sababu aliniweka chini akaniambia, sasa unataka kuwa MC, kwenye peji yako kuna picha upo Coco Beach umefanya hivi.
Yeah.
Hamna harusi Coco Beach.
Au kifua wazi.
Sijui unanielewa?
Naam.
Kwa sababu mimi nikikwambia mimi ni Wilson MC Willy, unatarajia ukiingia kwenye peji yangu ya Instagram ukutane na MC Willy, nipo na Mary kwenye stand off yake, nipo na Kevi anaoa, nipo na Kevi kwenye kikao ni mteja, nasema asante sana kwa kutuchagua, na a little bit of my other life, kwa sababu siku hizi watu wananunua ninachokifanya, wanachokiona, na my personal life inatakiwa you are entertain kwamba okay, tunampa hela zetu, he, ndio hajawahi kwenda hata sehemu kula jamani, huyu baba chuma ulete au sijui unanielewa.
Naam. Yeah, yeah. Naam, naam. Kidogo, naam. Hajawahi kwenda hata Zanzibar. Naam.
Kwa hiyo ukianza kuonyesha hayo maisha yako binafsi hivyo. Kwa hiyo mimi ilinisaidia, nilipopata hiyo somo nilienda nikashusha picha zangu za Instagram zote.
Naam.
Hapo kumbuka sina tenda hata moja. Nikawa tu na posti, nipo sijui kwenye matukio na Samsasali na posti, nipo darasani. Unanielewa?
Naam.
Nikatoka jina langu kwenye MC kutoka Wilson Grayson nikaandika jina langu kama MC Willy.
Siwili, naam.
Kwa hiyo mtu anaanza kustuka, okay, who is this MC Willy guy?
Naam, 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 naam.
Umenielewa? Hivyo. Kwa hiyo nikatokea nikakutana na Eric Mchome. Nilikutana naye sehemu, mtu akaambia, Eric, huyu ni mdogo wangu anafanya UMC. Anza kweli? Emu dogo ni cheki. Nikamcheki, nikaanza naye kuzunguka kwenye sherehe zake.
Zunguka naye, naam.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema nilihangaika sana. Mungu tu alinionyeshea neema.
Naam.
Lakini pia nadhani kilichonisaidia ni hawa watu wote walinikuta nimeanza. Kwa sababu IFM nimeanza bila Samsasali.
Naam.
Benjamin nimeanza bila Samsasali wala Eric Mchome.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuniambia hapa unachofanya hutakiwi kwenda hivi, fanya hivi, kuliko kuanza mtu kukuambia okay, hatufanyi hivyo.
Hatufanyi na.
Unanielewa?
Naam, naam, naam.
Yani make sure hauanzii sifuri.
Naam.
Anzia unachokifanya. Yani we imba, oh, watu wakwambia hawaimbi, oh, wanaimba oh, hivyo yani.
Na watu watakusaidia.
Yeah. Watu watakusaidia.
Kwa hiyo means kwamba kuna kitu ambacho MC Willy wanakiita kierere kizuri. Lazima pia uwe nacho.
Yes, yes, lazima, lazima.
Bahati mbaya ni kwamba inawezekana sisi pia tunawashikia watu waliofanikiwa. Mimi ni mtangazaji leo, lakini kuna wenzangu ambao wamefanikiwa zaidi yangu. Badala ya kuwatumia kunivusha, wakati mwingine nawachukia.
Sio tu unawachukia, unaweza ukaanza na kujilinganisha.
Yeah.
Mi bro, mi ujue mi bro, mi nifanye zaidi yake.
Yule hamna kitu kwangu.
Bro, sijui kama nitakuwa naongea sana, ila mimi kila siku nawaambiaga watu, marafiki zangu, kipaji kina sehemu ndogo sana kwenye mafanikio yako.
Nakuelewa vizuri, naam.
Sehemu ndogo sana. Umekaa wapi na iko kipaji? Unakifanyia nini? Kipaji chako kimeonwa na nani?
Yeah.
Wewe naamini unakaaga maskani, kuna zile story za mwanangu, kuna dogo mmoja hivi namjua sehemu fulani anaimba. Yaani hawa wakina Mondi mwanangu hawa sijui hamna kitu.
Wanapiga boli. Naam, naam.
Sijui kuna dogo fulani anacheza mpira, sijui unanielewa.
Yeah, yeah.
Bro, kipaji ni Kitu cha tano labda huko ningekuwa nimepata muda mzuri wa kuanza kuelezea kitu kimoja kimoja.
Naam.
Bro, kipaji ni kitu cha tano. Upo na nani? Unafanya nini nje ya maisha yako binafsi?
Binafsi, naam.
Unajua kuna kitu nidhamu, eh? Kuna mtu anajua una nidhamu, una kipaji, lakini anasema jamaa ana kipaji lakini mlevi.
Ana nidhamu yule.
Alafu akilewa anatukana watu, hajali.
Yeah.
Unanielewa?
Anapigana.
Okay, huyu jamaa ana kipaji lakini ana kiburi. Unajua the way to Kevin na mimi tumekutana, da bro ni aje? Bwana salama. Okay, bro ni aje? Ah, fresh fresh. Niko busy.
Umepita, eh.
Tayari wewe unakuwa una rafiki yako anaoa, hauwezi tena kusema da na dogo anaitwa Willy.
Jamaa anaweza akawa ya ni kabisa na
Umenielewa? And sio kwa sababu mimi sio MC mkali, ni kwa sababu ya nilikutreat vipi day one tumeonana.
ulivyonionyesha tu kitu. Naam.
Umenielewa? Kwa hiyo how you act matters a lot. Kwa nini watu wakusaidie wewe?
Usimsaidie mwingine.
Kwa nini mtu asimsaidie mwingine?
Naam.
Na ndio hapa utagundua hata kwenye wimbi la wasanii, nikikwambia kuna wasanii wana vipaji vikubwa kuliko waliotoka, siwataji na wala wewe hauwataji, lakini kichwani mwako kuna msanii mmoja amekuja, atakuja kwamba da, bwana kweli huyu anaimba.
Naam.
Kwa nini hayupo hapa?
Naam.
Yuko hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuzingatia kabla ya kuonyesha kipaji au kabla ya kumaintain kipaji.
Na watu wanazania wanajua kabisa. Nilikuwa naona story moja wakati ule wa dirisha la usajili limefunguliwa, watu wanasema ah, huyu kabaki Yanga. Kweli uchawi upo.
Sio uchawi.
Means kwamba wao wanamuona uwanjani kwamba ni mchezaji wa kawaida, lakini inawezekana kwenye vitu ambavyo ulikuwa unavitaja kwamba viko vitano, labda miongoni mwa vile ndivyo ambavyo vinamfanya aendelee kubaki kwenye ile ofisi, aendelee kubaki serikalini, aendelee kubaki Yanga, au aendelee kubaki kokote kule ambapo anatakiwa kuwa.
Kabisa. Kabisa.
Utata ni kwamba Willy, tunavijua hivi ama hatuvijui?
Kabisa.
So mfano uliozungumza pia ni kama kile ambacho wanakizungumza pia kwamba inawezekana elimu pia ikawa ni kitu kidogo, lakini connection, unamjua nani, ni miongoni mwa vitu vingine pia ambavyo vinawasaidia watu kupata ajira, kazi na mengine. Vijana wenyewe wanavijua hivi, kuna mtu wa kuwafundisha kwamba attitude, tabia zinatakiwa ziwe vile na vile ili zikujazie kitu kwenye elimu ama kipaji ambacho uko nacho.
Tusiupe mzigo jamii.
No.
Jamii ishafanya vitu vingi vizuri na vibaya. Sasa hivi tutoke kwenye jamii tuanze kujiangalia sisi. Unajua kuna kitu kinaitwa personal evaluation. Nikisema sijaelewa Kiswahili chake nitakuwa nimejishaua sana.
Ni tathmini binafsi.
Kujitathmini binafsi, si ndio?
Naam.
Nini kimekufelisha jana? Kuna watu mpaka sasa hivi ukiongea naye, hii ni tarehe 3 mwezi wa kwanza, kuanzia Disemba ameshaenda ajira 3.
Naam. Naam.
Ana bahati kichizi ya kupata kazi, lakini hakai kwenye kazi.
Yeah.
Unafika kwenye kazi, unaambiwa na bosi wako, sisi hapa marketing strategy yetu ni Instagram. Wewe unaambia, nyinyi ndio maana mnafeli. Mind you, yule ndo anakulipa. Umenielewa? Na yule ndo anajua Instagram yao wamechukua nguvu kiasi gani kuitumia kwenye marketing.
Wameamua, yeah. Naam.
Anasema msifanye Instagram, PA ndio kila kitu. Anakuambia sasa kesho asubuhi unakutana na barua yako, tafuta ofisi yenye PA nzuri. Kwa sababu una hiyo bahati ya kupata kazi, unachukuliwa tena Star Times, unachukuliwa sijui nini na nini, unachukuliwa sijui wapi.
Yeah. Kule naam.
Unajikuta una CV kubwa yenye impact ndogo. Kwa hiyo ukianza kujievaluate kwamba mimi kilichonitoa sehemu A ilikuwa ni kiburi, next time
Inabidi kipunguze.
hautaumia kufanya chini ya kiwango kwa ajili ya bosi wako.
Naam. Naam kabisa, naam.
By the time unafanya chini ya kiwango, ukishafanya vile anavyotaka yeye, alafu kesho ukaja kumwambia lakini tukifanya hivi na hisi itakuwa nzuri zaidi. Yeye kesho na kesho kutwa akikaa akawaza akasema, dogo ulisemaje? Shingo upande. Tujaribu hivyo. Pale sasa ndo unaua.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Mfano sisi kwenye harusi, mi kuna harusi nishawahi kupata, niliambiwa ile harusi walimkosaga MC mkubwa sana. Walivyonifuata mimi ilikuwa ni just in case.
Tumalize shughuli tusimchukue yule, naam.
Kwamba okay, tusiwe na harusi ambayo haina MC. Sasa basi dogo tutafanya.
Naam.
Wakanitajia bei ndogo, nikakataa. Sasa anyways, kiburi hiki sijui na nini, nikamwambia mimi nataka hii kwa sababu I know I can deliver. Na bro, nilifanya ile harusi kwa akili, kwa sala na nguvu nyingi sana. Nilitoka, bibi harusi aliniomba msamaha. Kamati Ilinipigia simu zaidi ya watu watano kwenye kamati wananishukuru. Unanielewa? Lakini just started from huko, alafu tu uka behave vizuri, mambo yakaenda.
Ilivyoanza na yanaenda kabisa.
Kwa hiyo watu tusishindane, tuishi wanasema ishi na nini, kula na kipofu.
Kula na kipofu kabisa na
Kwa hiyo watu wanajua bro, watu wanajua. Mimi najua madhaifu yangu, mimi najua madhaifu yangu, lakini nikisema niafate tu madhaifu yangu sitatoboa.
Na wanaona
Mimi na hasira za karibu, huenda naweza nikakutana na mteja msumbufu, siwezi kumwambia we mpumbavu, ndio maana sherehe yako itakuwa mbaya.
Kabisa.
Nitamwambia tu sawa sawa, nitaenda kutukana nikiwa kwenye gari.
Yeah, tufanye ukiwa mwenyewe.
Yes, hivyo.
Naam. Umezungumza kitu kimoja MC Willy kuhusu tathmini binafsi. Ni wakati gani ambao naweza nikafanya tathmini binafsi? Ni mpaka niliboronge sehemu ama tu baada ya kipindi fulani fulani hivi unaweza ukakaa chini ukazungumza mwenyewe?
Waga unasali?
Ndio.
Ukiwa unasali ni muda mzuri sana wa kumwambia Mungu unataka nini. But by the time unasali, wakati unamwambia Mungu unataka nini, sijui ni mimi tu, ila kichwani mwangu kuna kuwaga na conversation nyingi sana ya kwamba hiki unachokiomba huwezi kukipata kwa sababu ABC. Sasa sijui ni shetani au ni Mungu.
Anakuambia naam.
Kwa hiyo mimi pale ninapinga tu kwamba we shindwa kwa jina la Yesu, hiki nitakipata.
Naam.
Unanielewa? Point yangu ni tathmini unaifanya muda wowote ambao hicho kitu kinakuja. Kwa sababu kabla hujaandika kitu inatakiwa kiwe kichwani mwako.
Naam.
Wewe kichwani ulivyokiweka kilikuwaje? Si ndio eh? Aya, kama kitu ambacho unakifanya kila siku, jana wakati unafanya ilikuwaje? Kwa hiyo sio lazima uboronge.
Naam.
Kuna kitu unakifanya vizuri afu unasema aya, pale ningefanya hivi, ningefanya vizuri zaidi.
Ningefanya zaidi. Naam.
Unanielewa? Inakuwa kitu kama hicho. Yeah.
Wakati fulani hivi nilikuona kwenye peji yako ya Instagram ulizungumza kwamba usitamani kazi ya watu, kitu kama hicho, lakini bado ukazungumza kuhusu changamoto ambazo ziko kazini na mengine. Ni vitu ambavyo wakati mwingine pia vinawachanganya watu. Unaajiriwa pahala, unakwenda na vitu vyako, lakini bahati mbaya unakuta mifumo, taratibu zao ziko tofauti kabisa na kile ambacho unakiamini. Ama wakati mwingine inatokea tu hujapatana na bosi, hujafanya vile na mengine hivyo. Ndio turejee kule kule kula na kipofu. Ama tunaweza tukaishi vipi kwenye mazingira kama hayo ambayo kimsingi labda yanatutatiza sana, lakini ndio hivyo tunataka fedha, ndio maana bado tuko pale pale.
Okay. Haiwezi kufanikiwa kama haiumi bro. Ni maumivu kiasi gani unayapata, ni nguvu kiasi gani unaitumia kuvumilia hayo maumivu, matters a lot.
Naam.
Lakini katika yote na yote, vijana wengi hatuambiani, ila kiburi ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mtu.
Kiburi.
Umia alafu useme ninaumia mpaka hapa. Bro, wewe maisha yako yapo mikononi mwa bosi, si ndio?
Kabisa, naam.
Value yako unaitengeneza wewe kama unajijua. Sasa hii unatakiwa uifanye kama una uhakika na ninachokiongea. Kama unajijua una uwezo, you have what it takes kwenye hicho kitu, kwamba mimi nina uwezo ila ni fitina tu za bosi na wafanyakazi wenzangu. Kuna muda inafika unasema no, I cannot take it anymore. Toka. Kama Mungu alisema wewe utakuwepo hapa, bro, atakurudisha kwa gharama tatu zaidi ya ile ambayo ulikuwa unaifanya mwanzo wakati wanakupa kiburi. Alafu ukirudi this time haurudi kama Kelvin, unarudi kama bosi.
Ulivyokuwa, naam. Naam.
Umenielewa?
Naam.
Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanakusema sasa wanaanza kuja kuripoti kwako. Kwa hiyo ni swala tu la uvumilivu mimi nadhani, na kula na kipofu, lakini hakikisha au ishushi thamani yako, kwa sababu kuna hela unaipata hata hauifurahii.
Una issue yako, naam.
Raha ya kutafuta maisha, raha ya kutafuta pesa ni uitafute.
You enjoy pia.
Kama ukisema naenda Zanzibar, unaenda baa, unakunywa vitu vinashuka, unafurahia.
Naam.
Lakini ushawahi kukutana na mtu baa amekaa akinywa, yeye ndio muda wake wa matusi. Shenzi sana. Wanalikwaza, lakini Mungu yupo.
Nakuongelea mambo ofisini, yeah.
Mimi kwa sababu mimi nakwambia namuongelea Mwaipopo.
Yeah.
Mwaipopo atoboi. Why would you have that?
Inatokea. Yeah.
Wakati unatakiwa ukiwa unakunywa uwe ndio muda wako wa kusema oya mwanangu, cheers to life.
Umerelax, una enjoy.
Yani hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hakikisha kama kuumia unaumia, lakini umia kwa kiwango cha kibinadamu.
Naam.
Usiumie kiasi kwamba ukawa unateseka kazini, alafu ukifika tena sehemu ya kustarehe unakumbuka tena stress za kazini. Toka.
Naam.
Mungu aliruhusu upate hiyo kazi mbaya, ndio wewe ataruhusu upate kazi nzuri. Yeah, hivyo.
Mtazamaji, nikukumbushe tu tunazungumza na MC Willy, na kubwa zaidi ni kuangazia tu kile ambacho yeye mwenyewe na mimi mwenyewe wakati mwingine tunafikiri ni miongoni mwa vitu vya msingi ambavyo kijana, mwanajamii yote basi anaweza kuvizingatia kwenye mazingira yote yale ambayo amekuwepo leo na kile ambacho anakitamani kukifanya wakati huu ambapo tumeuanza mwaka 2024. Mengi hapo ya kuzungumza, lakini kadhalika pia naamini basi utakuwa umeelimika pia na kile ambacho tunaendelea kukizungumza kwa siku ya leo. Nikikuuliza MC Willy kwamba unifanyie tathmini kidogo tu ya vijana unavyowaona ama vile ambavyo uliwaona kwa mwaka 2023, unaweza ukaniambia yepi mazuri ambayo kidogo wengi walikuwa wanajaribu kuyafanya, lakini yepi ambayo nafikiri yalikuwa ni kikwazo cha wao binafsi kuto kufikia kule ambapo labda wanatamani kufikia?
Hilo swali liko technical kwa sababu unaniuliza kuhusiana na vijana wakati mwenyewe ni kijana.
Naam.
Kwa hiyo huenda nitasema wenzangu wamekosea wapi ambapo na mimi nimekosea humo humo.
Naam.
Ila generally mimi ninachokiona kwa vijana, tunafeli wapi umeuliza, si ndio?
Naam. Haswa sisi vijana wa mjini huko nafikiri ndio ambao tuna changamoto nyingi, tumekuja mjini wengi lakini hatuna cha kufanya.
Tuna picha ya nini tunatamani tukifanye, lakini hatuna ramani ya kufika tunataka tufikeje.
Naam.
Na ndio maana kuna vijana wengi wanatumia njia zisizofaa kupata vitu. Tunawatukana, tunafanya nini?
Naam.
Ni tatizo tu la ku over expect. Watu wanakuwa na matarajio makubwa kuliko uwezo, na watu wanakuwa wana picha kubwa kuliko uhalisia.
Naam.
Sio tatizo kuwa na picha kubwa, kwa sababu wanasema kama picha ulionayo kichwani mwako haikutishi, it's not big enough, haitakufanikisha.
Naam.
Sawa kuwa na hiyo picha, lakini kubali baby steps. Yaani sasa hivi unakutana na mtu ameanza kazi, alikuwa anakaa Bonyokwa, anataka kesho akapange Mikocheni kwenye apartment, kwa sababu tu anafanya kazi ofisi kubwa, forgetting kwenye hiyo hiyo ofisi kubwa aliyemwajiri anakaa Mbezi Kimara, sio?
Naam.
Anielewa?
Naam.
Yaani unajikuta unaishi maisha expensive kwa sababu, na ubaya sasa wa maisha ni kuna sehemu ukifika, ukirudi nyuma ni umeshusha brand. Unanielewa?
Kabisa, naam.
Umehama Mikocheni, unakaa wapi? Mbagala.
Mbagala, naam.
Kwa sababu tunaanza kuwaza kwamba ba watasema nini.
Ya, kabisa.
Unanielewa? Nitakosa confidence. Lakini ungetoka zako Mbagala ukasogea Buguruni, unajua hiyo ni achievement, eh?
Naam, kabisa.
Ulikuwa unapanda daladala, sasa hivi una uwezo wa kupanda zile bajaji za kushare.
Bajaji. Naam.
Kwa mimi siku hizi sipandi daladala, unapanda nini? Bajaji za kushare.
Bajaji.
Unanielewa? Watu wanashindwa kuona hayo kama ni mafanikio. Na watu wengi kwa sisi vijana, we are not proud of our steps ndogo ndogo.
Hizo stage ndogo ndogo, naam.
Unanielewa?
Ndio.
Namwambiaga rafiki yangu moja, zamani tulikuwa tukiwa na njaa hatuwazi tunakula wapi. Hatuwazi tunakula nini, tunawaza tunakula wapi kwenye bei rahisi. Lakini sasa hivi una uwezo wa kupata njaa na kusema I need something fancy.
Ndio.
Unanielewa bro?
Naam.
Hayo ni mafanikio. Hata kama kwenye hiyo eneo utaenda umetembea kwa mguu au umepanda daladala, as long as sasa hivi njaa yako inakuja na aina ya chakula, ni mafanikio.
Ni step kabisa, naam.
Yani be proud. As long as una uwezo wa kugeuza na daladala, be proud. Hayo ndio mafanikio yenyewe. As long as sasa hivi umeme uliouweka wiki iliyopita hauishi, unaweka na umeme mwingine, yani umeme na umeme unakutana.
Haujaisha mpaka leo. Yeah.
Be proud. Hayo ndio mafanikio.
Kabisa, naam.
Tatizo sisi mafanikio tunayatem kwenye nimevaa saa ya shilingi ngapi, nimepiga picha wapi, of which yanatutesa. Unajikuta unatumia gharama kuishi hayo maisha, alafu tukikutana maskani tunajuana maisha yetu.
Wakati sio. Naam.
Unanielewa? Yani kitu ambacho unahisi hauna usikionyeshe kwenye mtandao. Nobody will call you and ask you, Kevi umekula nini leo?
Hakuna.
Lakini kwa sababu unataka kujitutumua, unaenda sehemu ya chakula cha 55,000, una post unasema, this is life, huh? This is life my guy. Alafu ukitoka unapiga simu, baba
Tunajua vile ambavyo unaishi.
nimeenda sehemu mwanangu, si nimekutana na chakula 55,000. Mwanangu sikia, nitumie 10 nitakurudishia. Sijui unanielewa?
Naam.
Yaani kwa nini upitie shida yote hiyo wakati kuna mama fulani pale buku tatu unakula, alafu ukimuongezea na jelo anakupa na matunda na anakuita baba.
Chakula kizuri tu 3,000, naam.
Yaani wewe, yani 3,000 wewe kwanza ni tajiri.
Kabisa kabisa, naam.
Umeenda kula chakula cha 3,000 na hujaomba kupunguziwa bei. We, yani Tuwe proud na vitu vyetu vidogo.
Na hali ambayo tuko nayo, naam.
Jana yako na leo yako zikitofautiana, mshukuru Mungu na usijaribu kushindana.
Naam, naam, naam.
Shindana na wewe, alafu usitumie nguvu, kwa sababu kuna mtu anashindana na yeye lakini anatumia nguvu.
Na jana yako.
Okay, lazima nifanye kitu, yaani hiyo lazima. Wewe sio Mungu.
Kabisa, naam.
Ya hivyo
Tuzungumze kidogo kuhusu Mungu.
Mungu
Vijana wengi pia wakati mwingine tunatajwa twende makanisani.
ndio
Krismasi hivi majuzi inawezekana ni miongoni mwa nyakati ambazo labda tunaonekana zaidi makanisani.
ya.
Wakati wa Idi hivyo na mengine tunaonekana zaidi misikitini, lakini baada ya hapo hakuna kabisa. Mungu na mafanikio. Ni kweli kwamba wakati mwingine lazima tuhusishe aso zetu na Mungu, tumshirikishe.
Kwa nini umeweka neno wakati mwingine?
Basi tuulize wakati wote kwamba ni kweli kwamba wakati wote tunalazimika kumshirikisha Mungu, na ni kweli ana mkono kwenye kutufanikisha kufika kule ambapo tunatamani kufika.
Yaani naogopa hata kujibu kwa sababu bila Mungu hamna kitu.
Naam.
Sasa hapa tunatofautiana imani. Hata wale ambao wanaamini chochote wanachokiamini, huyo ndio Mungu kwao.
Kwao, naam.
Na ndio maana sisi kwenye Wakristo tunasema kuna watu walikuwa wanamwamini Mungu Baali, kuna watu walikuwa wanaamini moto.
Naam, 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 naam.
Unanielewa? Chochote unachokiamini, kiamini hicho. Mafanikio yoyote yapo kwenye kuamini kwanza. Unajua mafanikio ni mindset, eh?
Naam.
Na imani inaenda kudili na akili yako, eh? Ukiambiwa haya maji ukiyauza kwa 500, yani maji utayauza kwa 500, ukiamini Mungu atakusaidia utayauza.
Kabisa.
Mimi nikija kwako nikwambia bro, maji jero, ukinipa sikuoni wewe, naona Mungu ninayemwamini amekufanya wewe ununue.
Unamuona Mungu.
Kumbe wewe ulikuwa na kiu. Yaani havihusiani kabisa, lakini kwa sababu ile ni imani yangu, umenielewa?
Naam, naam.
Kwa hiyo imani inatengeneza kila kitu kiwe rahisi na kikupe push kwamba we, mimi lazima ifanikiwe, mimi nina Mungu na Mungu nishamuomba, unanielewa? Kwa hiyo Mungu is literally everything. Yaani kila kitu bro, kwenye mafanikio, kwenye nini, kwenye nini, Mungu. Yaani hapa tupo kwenye interview kwa sababu Mungu amesema wewe lazima uje kwenye interview ili mwisho wa mwezi ulipwe.
Mshirikishe. Tukutane. Naam, naam, naam.
Mimi nije kwenye hii interview ili kuna mtu anione aseme Willy, mbona kama leo umekula vitu vizuri, unaongea vitu vya maana. Kuna sehemu ni yani bro, everything that is happening kwenye dunia kina connection na Mungu.
Ni Mungu.
Yeah.
Natamani wakati tunakwenda mwishoni mwishoni tuzungumze kidogo na vijana ambao wanatutizama. Nini ambacho unaweza kumwambia mwaka wa 2024 wakati ukiwa unaanza tu?
Anza na Mungu,
Naam.
ila usimpe mizigo. Muombe Mungu, wakati huo huo wewe unafanya. Unajua kwenye Biblia sisi tunachokiamini Mungu ana nasoma Biblia kidogo mimi, kuna sehemu inasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji.
Naam.
Kwa kujaza maana yake ulikuwa na hiki na kujazilizia.
Juu, naam.
Sio kwamba Mungu atanipa kila ninachohitaji. Kuna scenarios ambazo Mungu anakupa from nowhere, na hizo scenarios zinaitwaga miujiza. Lakini ukiwa unafanya, Mungu akakubariki, Mungu amekujaziliza. Kwa hiyo anza, kiamini unachokifanya, kifanye kwenye ubora, alafu as long as ulimshirikisha Mungu, bro, Mungu anakuwaga mwaminifu sana. Mungu anakuwaga mwaminifu.
Ndio ile kuomba zibariki kazi za mikono yetu.
Mungu anabariki sana. Yaani ni vile tu hatuoni au waga kuna muda kunakuwa na baraka ambayo sisi tunazo kichwani.
Naam, naam.
Na Mungu ana work very different. By the time wewe unasema mimi natamani nipate hela nifanye kitu fulani, Mungu anakuambia mimi sikupi hela, nakupa afya ili iko kitu ukifanye wiki ijayo. Hiyo nayo ni baraka.
Yeah. Kabisa kabisa, naam.
Kuna mtu anaona kwa sababu nimefukuzwa ada ya shule, Mungu hajanibariki. Kuna wewe umefukuzwa ada, kuna mwenzio aligongwa na gari akafa. Kwa hiyo hata ada anayo. Sijui anielewa.
Naam, naam.
Wewe umelazwa hospitali mwanzo wa mwaka, wiki mbili za mwanzo au wiki nzima umelazwa, unatoka, kuna mwenzio aliingia akafa.
Yeah, mwanzo, naam. Kabisa, naam.
Wewe umeenda, umeingia tu hospitali, umetibiwa siku tatu, sio anielewa, umelipa ile kitanda sijui 40,000 sijui 20,000, Kuna mwenzio amewekewa oxygen ambayo anailipia 1.5 per day.
Amazon.
Yaani bro, baraka za Mungu zipo kwenye engo nyingi sana.
Nyingi, naam, naam.
Inatakiwa tu ufungue macho yako uone, alafu uone kwamba hizi ni baraka za Mungu.
Uzione.
Usiwe na baraka kichwani mwako. Baraka za Mungu zinakuja kwa namna ambayo yeye Mungu anaona wewe sasa hivi unastahili nini.
Naam, naam, naam.
Mungu kuna muda anasema sikupi gari kwa sababu akili yako sasa hivi nikikupa gari utakimbiza, utaingia kwenye lori utakufa, na sitaki kukupoteza.
Naam, naam.
Sio, unanielewa? Mungu anakupa hela za kurequest ili uendeshwe na mtu ambaye akili yake ipo inaamini kwamba na uwezo wa kuendesha speed 60 hadi 80.
Yeah. Uwe salama.
Sio, unanielewa? Bro, hizo zote ni baraka za Mungu. As long as una hiyo nauli ni baraka.
Basi mtazamaji, tumekuwa na wakati mzuri sana na MC Willy na mengi amezungumza, lakini kubwa zaidi ni kutujenga tu na vile ambavyo tunaweza tukauanza vizuri mwaka huu 2024, lakini ukawa ni miongoni mwa miaka ambayo labda itatubadilisha sisi kwa maisha yetu kwa ujumla, kwa kuzingatia tu vichache ambavyo amevizungumza. Lakini kubwa zaidi amezungumza kuhusu Mungu, lakini jitihada na vile ambavyo tunaweza pia tukazitafuta connection nzuri kutoka kwa watu ambao tunaamini kabisa wanakifanya kile ambacho binafsi pia tunatamani kukifanya. Lakini mengine ameyazungumza kuhusu malengo. Andika malengo yako, lakini hakikisha kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda, basi walau kila siku inachangia kitu kwenye kile ambacho ulikiandika kama lengo kwa mwaka wa 2024. MC Willy, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na wakati mwingine nafikiri tutazungumza zaidi. Asante sana.
Asanteni sana.
Basi mtazamaji, kwa niaba ya wenzangu Kimi lakini pia Rahul, basi tukushukuru sana. Lakini tumekuwa tuna mwenzetu Mary Mwakibete ambaye ni producer wetu, lakini kameramani wetu pia ni Taonga Firi. Kesho ni siku kuanzia saa 10 kamili za jioni, basi tunakutana tena kwenye Zebantu. Mimi naitwa Kevin Lamek, nikutakie jioni njema.
The Bantu, The Bantu.